Siku chache zilizopita imeibuka sekeseke katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha msanii wa gospel Goodluck Gozbert akichoma gari aina ya Mercedes Benz ambalo alipewa na mtumishi na nabii GeorDavie mwaka 2021. Goodluck Gozbert alipewa zawadi aina ya gari la Mercedes Benz ambalo alipewa Disemba 2021 kama zawadi. Sasa hapo jana ameonekana akilichoma gari ambalo alipewa kama zawadi na mtumishi na nabii GeorDavie. Sasa nini kinaendelea baada ya Goodluck Gozbert kuchomwa? Kikumbukwe kuwa Goodluck Gozbert baada ya kuchoma lile gari alitoa pia maneno akisema madhabahu aliyoishiriki ikiwamo kulipokea lile gari kutoka kwa nabii siyo madhabahu ambayo Mungu wake anaiamini. Hivyo kwa kushiriki ile madhabahu alienda kinyume na Mungu wake, ndiyo maana ya kuchoma gari alilopewa. Lakini alisema kwa siku yoyote atafunguka yote anayokutana nayo baada tu ya kupewa gari na Nabii GeorDavie. Sasa nini kinaendelea kwa Nabii GeorDavie? Kumbuka hii ni Flow Habari na mimi ni Flowin Vitus. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu, unabonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Sasa siku hii ya leo Nabii GeorDavie ameibuka na kusema kuhusu sakata la jana ambalo jina lake limehusika kama nabii. Nabii GeorDavie amesema amesikia kelele nyingi mtandaoni zikilitaja jina lake kwa kuanzia hapo jana kumhusu msanii Goodluck Gozbert ambaye alichoma gari ambalo yeye alimzawadia kama zawadi mwaka 2021. Nabii GeorDavie amesema yeye kwa hayo yote baada ya kutokea kwa hilo kwa msanii Goodluck Gozbert, anasema alipokea jumbe nyingi kutoka kwa watu ambao hakuwategemea. Alipokea jumbe kutoka kwa Harmonize, alipokea jumbe kutoka kwa Masanja Mkandamizaji, wakiungana naye kwamba yeye aendelee kufanya kazi ya Bwana, Bwana anampenda. Sasa ameunganisha na hilo tukio ambalo lilimuonyesha Goodluck Gozbert akichoma gari na jumbe za watu waliomtumia, akasema kuwa hayo yote yanaonyesha kuwa upendo wa Watanzania kwake upoje. Kwa kiwango cha jumbe alizozipokea amesema mpaka sasa kwa 100% anaamini Watanzania wote wanampenda, na hiyo iliyotokea hapo jana ni kudhihirisha kazi ya Mungu. Hiyo ni kauli kutoka kwake Nabii GeorDavie ambaye ametoa kwenye ibada siku hii ya leo. Nabii GeorDavie aliwahi kuwazawadia Goodluck Gozbert ambaye alimpa gari aina ya Mercedes Benz, akaja pia akamzawadia mkali wenu gari pia. Baada ya hapo jana Goodluck Gozbert kuchoma gari, pia baadhi ya vyombo vya habari vilienda kufanya mahojiano na msanii ambaye pia aliwahi kupewa gari na GeorDavie. Mkali wenu pia naye alipewa gari na GeorDavie, ambaye baada ya kuhojiwa na baadhi ya vyombo vya habari alisema yeye baada ya kupewa gari ni wazi kuwa baadhi ya mambo kwake hayaendi, baadhi ya vitu ambavyo kwake mwanzo vilikuwa vinaenda kwa sasa haviendi. Ni kutoka kwake mkali wenu. Goodluck Gozbert naye amechoma gari kwa kusema madhabahu aliyoishiriki sio sahihi, sio madhabahu ambayo yeye anaamini ni madhabahu ya Mungu wa kweli. Sasa nini kipo katikati ya hawa watu wawili, Nabii GeorDavie pamoja na zawadi zake pamoja na wasanii hawa wawili ambao wameibuka na kusema zawadi walizopewa huenda zikawa upande mmoja sio zawadi, au upande mwingine zikawa ni zawadi au sio baraka. Mimi ni Flowin Vitus kwenye kipaza na hii ni Flow Habari. Tupa comment yako hapo ukituambia, je, Nini sasa kifanyike? Manake wadau wengi katika mitandao ya kijamii wameonyesha complain sana, wakimcomplain Goodluck Gozbert, kwa nini amechoma gari na kwa nini alishindwa kupeleka likafanye kazi kuwasaidia watoto yatima? Kwa nini alishindwa kuwasaidia watu ambao hawajiwezi kupitia gari alilopewa na Nabii GeorDavie? Na wengine wakidai kwamba kwa nini ameshindwa kuwapa watu wengine ambao wana uhitaji, yeye amelichoma. Hayo ni mitazamo baadhi ya wadau ambao wamefuatilia sakata zima linalomhusu Goodluck Gozbert. Sasa tupa komenti yako hapo ukituambia, je, ni sahihi kwa Goodluck Gozbert kuchoma gari au nini angekifanya ambacho wewe unahisi ni sahihi? Sisi kama Flow Habari tutaliwasilisha hilo. Kumbuka hiki ni chombo cha habari kutoka nchini Tanzania. Kwenye kipaza ulikuwa nami Flow Vitus. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu ni shout out kwako mtazamaji wetu pendwa kabisa. Kubonyeza alama ya kengele utapata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu kila uchao. Mimi ni kutakie wakati mwema na bye bye.